Ni siku njema ambayo tumeifanya kutembelea baadhi ya shughuli ambazo tuko nazo na zile ambazo washikaji zetu wanafanya, tunapata kugundua na kuweza kuzifanikiwa katika kazi zao. Lakini leo hii tumetembelea mitaa fulani hivi, ni ndani ya jengo la NSSF, ghorofa namba 2, ni tunakutana na ofisi zinazoshughulika na masuala yote ya kimitandao. Wanaweza kukufanyia na kukutatulia swala zima linalohusiana na mitandao na vitu vyote vinavyohusiana nao. Hao sio wengine bali ni Web Technologies. Leo tumewatembelea ofisini kwao na wao wanayo mengi ya kutueleza kuhusiana na huduma wanazozitoa. Karibu sana brother. Wewe unaitwa nani brother?
Naitwa Bwana Fortidas Wazo Severini.
Ndio.
Ndio, mimi ni meneja wa Web Technologies Kahama.
Meneja wa Web Technologies Kahama.
Yes.
Na labda Web Technologies mnashughulika na mambo gani hasa kwa ujumla kwenye hiyo industry?
Yes, sisi ni tunadili mostly ni IT company. Tunadili na vitu mbalimbali. Tunafanya web designing, tuna host websites, tunashughulika na tenda hata za serikalini, hata za watu binafsi. Tunafanya vitu vingi kwa kweli. Almost kila kitu kinachohusu electronic sisi tunadili nacho.
Ni kweli wanavyodai kwamba kila kitu kinachohusiana na electronics wenyewe wanaweza wakakifanya kwa urahisi zaidi. Labda wewe unazo bidhaa zipi ambazo uko nazo kwenye ofisi yako ambazo wewe ndo lengo lako kuwafikishia watu?
Bidhaa tulizonazo, tunazo bidhaa mbalimbali. Sababu kwanza kabisa tuko katika hili ghorofa au tuko katika eneo hili kwa ajili ya asilimia nadhani 85 tunadili sana sana na ETR, mashine za EFD, mashine za kutoa receipt ambazo sisi ni supplier, ni certified supplier wa TRA, kwa tuna deal nazo hizo. Tunadili na hizo mashine, lakini pia tunazo mashine mbalimbali ambazo zinaweza kaingia mfumo. Kwa mfano tuna mfumo ambao mfumo mpya wa madini. Kwa mfano watu wanaofanya mining wanatakiwa wana mfumo wanaotoa receipt kupitia Wizara ya Madini, nazo pia tunazo hizo, zina mfumo moja kwa moja ambao umeunganishwa na Wizara ya Madini. Lakini pia tuna CCTV cameras, tuna security cameras ambazo tunaweza tukafunga kwenye maofisi, kwenye mahoteli, na tukafunga pia kwenye majumbani. Ndio, lakini pia tunazo smart locks. Smart locks ni vitasa vya milango ambavyo ni vya kisasa. Mfano unakifunga labda kwenye nyumba yako au unakifunga kwenye chumba chako nyumbani, kidogo kinatumia fingerprint, kinatumia kadi. Lakini pia smart locks hizi zinaweza zikafungwa pia kwenye mahoteli. Una hoteli yako unataka uweke kisasa kwa utaratibu wa kisasa, unaweza kutumia hizo smart locks. Lakini pia tunazo access control system ambazo tukafunga kwenye eneo la kazi, viwandani, tukafunga pia kwenye maofisini, kwamba labda ofisi anaingia meneja pengine na msaidizi wake au pengine na secretary, basi wanapewa access control, watu wanatakiwa kuingia mle kwenye kile chumba. Wengine lazima wafunguliwe ndio wafanyeje, waingie.
Hiyo ni access control.
Lakini access control, yes, access control
Inamruhusu mtu kuingia kwa ruhusa maalum ambayo mpaka awe amesajiliwa, inamaanisha kwamba kwenye mfumo huo ndio anaweza kufanya hivyo, si ndio?
kwa ruhusa maalum ndio, au kwenye mfumo, yani kwenye ndio. Yes. Access control actually zipo ambazo tunaweza tukaweka users hadi 500. So umeelewa kwamba mlango fulani unaingia sehemu fulani, labda users au watumishi wanatakiwa kuingia ni watu 500. Kwa tunaweka, inaweza kusoma ika recognize thumb, I mean fingerprints hadi 500, hadi 5,000.
Hadi 500, hadi 5,000 kwa mashine hiyo.
Ni wewe mwenyewe unatakaje. Yes, kwa mfumo huo. Kwa kama ni kiwanda labda kina wafanyakazi 5,000 ndio wanatakiwa kuingia peke yao, basi tunafanya hivyo. Au labda ni ofisi inatakiwa ingie na watu 10 kati ya watu 100, watu 10 ndio wanapewa access ya kuingia kwenye ofisi.
Sawa sawa. Na kingine kipi cha ziada?
Kingine tuna kitu kinaitwa time attendance register. Hiyo time attendance ni mfumo ambao tunawapa makampuni sana sana, tunawafungia makampuni mengi. Kwa mfano unataka labda wafanyakazi wako labda wana tabia ya kuchelewa, si ndio, kazini. Sasa kwa kuweka usasa, badala ya kusaini kwenye vitabu, basi unawapa tunafunga huo mfumo ambao hakija pale anaweza akaweka sura yake ikatambua ameingia muda gani, sawa, ameingia labda saa 2:30.
Lakini pia anaweza kaweka kidole chake,
Kwa kuna kama kikamera fulani hivi anakitazama.
anatazama kamera ambayo inasoma sura yake na inajua ni fulani ni fulani ameingia saa 2, na wale ambao wanakuwa wamepitiliza muda pia utakuta inakupa taarifa kwenye simu yako au labda kompyuta kwamba bwana, watu fulani walichelewa muda fulani kuingia ofisini.
Kwa hiyo mfumo wote unaweza ukaungwa kwa mtu mmoja ndani ya ofisi, kwa mfano kama ni mkurugenzi akawa na labda simu inakuwa access pale na yeye, si ndio?
Ndio. Yes, exactly.
Ndio.
Yes.
Tuendelee.
Lakini pia tuna mifumo ya shule. Mifumo ya shule tunaweza kukunga tunaita School Management System Solution, ambayo hiyo inaweza ikawa tunautengeneza, ni mfumo ambao umeungwa katika taratibu zote za shule, sijui michango ya shule, ada, umenielewa? Na namna ya kuwalipa walimu, umenielewa?
Okay, sawa.
Yani maana yake ni kwamba hauna haja tena ya kuanza kuwakumbusha wazazi walipe ada au kumrudisha mtoto nyumbani. No, system yenyewe inafanya hivyo. Muda ukifika inatuma message kwa wazazi wote kwamba bwana, ada iliyobaki ni kiasi fulani au inadaiwa kiasi fulani cha ada.
Kwa maana ya kwamba hakuna ile ya kwamba mtoto anaweza akadanganya kwamba labda kitu fulani kimeharibika shuleni, nimeagizwa nilete.
Hapana. Yaani maanake taarifa zote, kwa sababu wazazi taarifa zao zipo, namba zao za simu zipo, system inawatumia kile kitu, kila taarifa yote ambayo inaitakiwa shuleni system inatuma automatically.
Sawa sawa.
Ndio.
Web Technologies naona mmejikita sana kwenye suluhisho la kurahisisha maisha kwa upande fulani kielektroniki zaidi, si ndivyo?
Yes, ndio.
Labda zaidi ya hapo mengi zaidi, nimeona ukiniambia kuna mashine za elektroniki zile za kutoa risiti, nimesikia ukiniambia, sijajua hizo ziko namna gani tofauti na zile tunazozifahamu sisi.
Okay, tunazo zile ambazo nazifahamu, sijajua nafahamu zipi, lakini obviously nitakuwa nafahamu hizi zinaitwa ETR, sawa? Tunaita ni Electronic Fiscal Device.
Uko nayo karibu?
Ninazo nyingi tu.
Labda
Tunayo mfano hii hapa. Hii inaitwa Incotex 181. Nayo zingine ninayo, nadhani nataka hapana.
uko mbali kidogo.
Tunayo hii. Hii nayo ni Incotex 133, sawa. Lakini pia tunazo hizi ambazo ni mpya, ambao ni ingizo jipya, ni mfumo wetu wenyewe tumedesign
Hii Incotex 181 na 133 zina utofauti kiasi gani?
181, ndio, na tatu, ndio. Hizi tofauti yake ni ukubwa tu, lakini operation na utaratibu wake inafanya kazi vile vile. Zote ni ETR. Hizi ni mashine ambazo tunaweza tukasema zimekuwepo toka mwaka 2009. Sawa, yani ziko kwenye ndio mfumo ambao tumekuwa tukiutumia.
Ziko kwenye mfumo
Lakini tumeintroduce mfumo mpya wa VFD unaitwa virtual system. Ni mfumo fulani hivi ambao ni wa kisasa zaidi. Tuchukulie kwamba hii labda ni analog alafu hii ni digital.
analog, digital.
Mfano kuna weaknesses nyingi ambazo zipo kwenye huu mfumo wa zamani. Kwa mfano password ni common.
Sawa.
Unaponunua hii mashine na huyu akanunua hii mashine, password ni moja.
Password ni ile.
Kwa hiyo jirani yako anaweza kutumia mashine yako. Sio, umenielewa?
Sawa.
Yes. Lakini tukija kwenye virtual hii VFD tunaweza kubadilisha password. Yaani maana tumechukua na mteja tunampa nafasi ya yeye kuweza kufanya kuedit, kubadilisha, kuingiza bidhaa na kuweza kubadilisha password muda wote anaotaka.
Taarifa. Sawa sawa.
Ndio.
Na tofauti na hii mashine na hii ni jamii moja, ila inatofautiana nini?
Ndio. Ndio.
Vizazi.
Hapana.
Inatofautiana vizazi.
Hizi ni jamii moja, hizi mbili, hizi mbili.
Hizi hapa.
Lakini hii ni jamii tofauti. Sio, umeelewa?
Lakini shughuli yake hii inafanya kama hii.
Shughuli yake ni zinafanya vile vile.
Safi sana.
So maana yake kikubwa ni kuintegrate na server za TRA.
Okay. Ulitajia kwamba una mashine za kutoa risiti za madini, labda zenyewe unazo?
Ndio. Zipo tunazo, ni POS na zenyewe.
Ndio.
Hizi POS maana ya POS ni point of sale.
Okay, sawa.
Sawa? Point of sale maana yake ni sehemu ambayo unaweza ukafanya mauzo. Tuko pamoja?
Ndio.
Na hii pia ni POS. Umeelewa?
Sawa.
Point of sale. Unaweza ukauza kupitia mashine. Kwa maana kwamba zile za madini tuna mfumo ambao huko Wizara ya Madini wanaunganisha wao moja kwa moja kwenye POS. Umenielewa?
Sawa.
Yenyewe iko hivi hivi, sina haja hata kwenda kuchukua kukuonyesha. Yenyewe iko hivi hivi, lakini mfumo unawekwa na wizara husika.
Unawekwa na wizara husika.
Umeelewa?
Sawa.
Wao mfumo wao akishauweka, unampa mtumiaji, anapewa password, anaweka na username. Akiingia mle anaweza akauza. Kwa mfano nimeuza labda mawe kadhaa. Umeelewa?
Sawa.
Atatoa risiti.
Uliniambia kuna utofauti wa Wa hizo mashine VFD, sawa, na zile zinazotoa risiti za madini, maana wale watu ni watu tofauti, TRA na wale ni watu tofauti.
VFD. Ndio. Ndio. TRA, unapozungumzia TRA, unapotoa risiti ya TRA, maana yake ni kwamba mashine imeungana na seva za wapi? Za TRA. Sio, umeelewa? Ukitoa risiti hapa, labda nimeuza maji ya shilingi labda 5,000. Risiti ile pale inakwenda moja kwa moja TRA kuweka rekodi kwamba huyu fulani kafanya biashara moja mbili tatu. Ili unapokuja kukadiriwa au kufanya estimation ya vitu gani umeuza ulipe kodi kiasi gani, basi iwe ni rahisi. Lakini unapozungumzia swala la madini, manake wao wana utaratibu wao.
Wow.
Kwa hiyo mfumo wa madini hauingiliani na TRA. Umeelewa?
Sawa sawa.
Wizara inatunza taratibu zake na rekodi zake ambazo inatunza. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunawauzia mashine wao, wao wanaingiza mfumo.
Naingiza mfumo.
Wizara kama wizara ambayo inawapa wateja wake mashine.
Hao ni Web Technologies wanaofanya huduma zote hizo zikufikie, na isitoshe ni kwamba Web Technologies nimegundua kwamba wana mafundi, si ndivyo manake?
Ndio.
Kwamba mafundi mko nao ambao wanaweza wakasimamia shughuli zenu, labda kwa mfano kufunga kamera zile ambazo mna ya, si ndivyo? Na hiyo mifumo mnafunga wenyewe.
Ndio.
Kwa mfano mtu akitaka huo mfumo wa shuleni, si mnaupeleka wenyewe wenyewe?
Ndio, ndio. Ndio.
Na labda ili mtu awapate mwenyewe, mnapatikanika vipi kwa haraka sana?
Na kupatikana, tunapatikana kwa urahisi sana tu. Ukiweza kuingia Instagram, kuna page yetu inaitwa Webtech. Tuna Webtech, unaweza ukatusearch kwa nani hiyo, au vile vile unaweza ukatafuta Web Technologies utatupata. Lakini pia tunapatikana WhatsApp, lakini pia ofisi yetu makao makuu headquarters tuko Kariakoo Fire pale Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Tuko pale jengo la KFC, ghorofa ya 4, tuko pale. Ndio makao makuu yetu. Lakini pia tumesambaa, tuko Mwanza, tuko Mbeya, tuko Iringa, tuko Dodoma, tuko almost mikoa yote.
Unamwambia nini anayeweza akafuatilia hichi kipindi na akafuatilia video hii, jinsi ambavyo tunaweza kukukuta katika ofisi zako na kufanya interview hii na maelezo haya ukaweza kuyatoa, ni kwamba unamwambia nini msikilizaji ama mtazamaji ambaye anaweza kufuatilia kwamba akija kwenye ofisi zenu nini anaweza akakutana nacho ambacho ni cha ziada zaidi?
Sisi ukija kwenye ofisi zetu kuna vitu vingi vizuri. Kwa sababu sisi tunapenda, sisi ni IT company lakini tuko beyond IT, kwa sababu we don't just, hatufanyi tu IT au hatufanyi information technology, tunaenda beyond. Lakini kuna kitu kimoja sijakigusia, tunafanya mifumo, tuna mifumo mipya ya sheli, sawa?
Sawa.
Filling station system, automation system tunaita, sawa? Mfumo mpya tuligundua kwamba sheli nyingi zinafanya utoaji wa risiti zake, sawa? Kuna vitu mteja mwenye mali au tuseme tajiri anakuwa hawezi kuona mauzo yake, sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa tukaja na solution kwamba tukatengeneza mfumo ambao unaweza ukatoa risiti unapouza mafuta sheli, sio, umeelewa?
Sawa.
Lakini pia ikatuma taarifa kwa boss.
Kwamba
Lakini boss akawa na uwezo au mfanyikazi au meneja akawa na uwezo wa kubadilisha bei kupitia simu yake. Sio, umeelewa? Anaweza kubadilisha bei za nini?
sawa.
Za uuzaji wa za mafuta, kwamba labda bei imebadilika ghafla, anaweza kubadilisha kwenye kutumia simu. Sio, umeelewa?
Sawa sawa.
Naam. Lakini pia tunayo mfumo kama nilivyosema, kutoa risiti, unatakiwa utoe risiti, sawa? Kisingizio watu wanaweza kusema mashine inauzwa bei ghali, tunauza 600,000 au 585,000, lakini sisi tumekuja na mfumo mpya ambao mtu una haja ya kubeba mashine. Kwa kutumia simu yako unaweza ukatoa risiti, sawa?
Okay.
Unaweza ukatoa risiti kuanzia 60,000. 60,000 tunaita kitonga, hicho ni kifurushi ambacho kinamfanya mteja aweze, sisi tunampa mteja, tunamwekea kwenye simu yake, anaweza akatoa risiti akashare WhatsApp au kwenye email, sawa?
Yaani sijakuelewa kidogo.
Ndio.
Ni kwamba kitonga ni aina ya kifurushi ndani ya mashine husika.
Ndio. Hapana, hatukupi mashine. Tunakupa kifurushi.
Sawa.
Yaani maana yake tunakupa application.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Kwa shilingi 60,000. Hiyo application inakuruhusu wewe kutoa receipt.
Kwenye mashine ulionayo wewe.
Umeelewa? Yani kwa mfano, let's say samahani, kwa mfano tunacho labda nikuonyeshe application hii hapa. Umeiona?
Ndio.
Inafunguka hivi. Itakuletea username, sawa?
Ndio.
Jina lako au la biashara, utaingiza password, sawa?
Sawa.
Sawa. Unaingiza password, mfumo unafunguka. Tuko pamoja?
Hiyo password ipo common.
Hapana, ni password yangu mimi kama mimi.
Sawa. Sawa.
Sawa. Hapa juu ita display kukuonyesha kwamba bwana, aina ya biashara, I mean store yako inaitwaje?
Ndio.
Ndio kwamba labda ni fulani fulani, sawa?
Ndio.
Na aina ya kifurushi ulichonacho.
Sawa, sawa.
Umeelewa? Sawa. Kwa mfano nilikuwa nishakuonyesha hii karatasi ambayo vifurushi vyetu vipo hapa, sawa?
Ndio, nakumbuka.
Sawa? Unaweza ukaona. Kwa hichi aina ya kifurushi nilicho nacho mimi kinaitwa standard ambacho ni cha 310,000. Sio, umenielewa?
Ndio.
Lakini standard hii inakuruhusu wewe kuwa na ofisi zaidi ya moja.
Moja.
Sio, umenielewa? Naweza nikawa na ofisi Mwanza, naweza nikawa na ofisi Kahama, nikawa na ofisi Singida, lakini nikawa ninatumia, wote tunatumia mfumo mmoja. Sio, umenielewa? Yule aliyeko kule tumemwekea kwenye simu yake, lakini wote tunatoa risiti na ripoti tunaiona wote. Sio, umenielewa?
Kwa maana hiyo kwamba kila ofisi hii mashine watakuwa nayo.
Watakuwa na hiki na hiki kiprinter.
Sawa. Alafu mwenye simu hata akiwa ni mmoja anaruhusu kila mmoja
Hapana. Na mwenye simu aliyeko Mwanza naye tutamwekea mfumo.
mfumo huo huo.
Na aliyeko Singida tutamwekea mfumo, lakini inakuwa ni TIN number hii moja ambayo ripoti tunaona wote, mauzo yote ya jumla.
Sawa sawa.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo nikija nikilink na thermal printer, nitakuja kwenye settings, nitaiset thermal printer.
Sawa sawa.
Sio, umenielewa? Nikisha iset nitajaribu kuprint. Unaona hapa tunaiset, tunapea. Sawa, unaona?
Ukachapu kweli.
Faster kabisa. Kwa hiyo namna hiyo. Ikishakuwa iko tayari, manake nakuwa mfumo unaona umefunguka. Nikishafungua inakuja inanipa new sales. Ukitaka kufanya mauzo, ina sehemu ya inventory. Sehemu ya inventory hii ni kwa ajili ya kuweka bidhaa zangu, manake ni stock. Kwa hiyo hii mfumo unaweza kufanya na stock management, manake nina uwezo wa kuingiza vitu vyangu stock. Kwamba nimenunua labda maji ketoni 50, nimeziweka stock. Nikiuza kwa risiti inakuwa inapunguza. Sio, umeelewa? Kwa sina haja ya kwenda stock kuona mzigo mbaki kiasi gani. Nikiingia kwenye mfumo naweza nikaona. Lakini pia inakusajilia na wateja wako wote unakuwa nao. Sio, umeelewa? Wateja ambao tayari nishawahi kuwahudumia utaona Frank, si nani, Alex, nani, wote wapo hapo. Sawa?
Kwa unaweza ukawa unawarudia tu taratibu wote unafanya nao mawasiliano kawaida kwa sababu tayari nao
Lakini pia nikitaka kumhudumia tena huyo mteja sina haja ya kuingiza jina lake, nikugusa tu nikaenda naye sawa.
kugusa jina lake
Ndio. Na watumiaji unaweza kaona watumiaji wote wa mfumo ambao wa maduka yetu.
kwa kwenye system.
Sio, umeelewa? Kwenye system utaona kwamba duka lako la Mbeya nani yupo, la wapi nani yupo. Sio, umeelewa? Tuko pamoja. Na nikitaka kuangalia ripoti pia, ni mzuri kabisa.
Huu ni mfumo mzuri ujue.
Ukitaka kuangalia ripoti nitakuja hapa nitaangalia ripoti ya leo. Sawa, saizi ripoti itaonyesha ripoti za leo tumefanya, hatujafanya mauzo yoyote. Sio, umeelewa? Na nikitaka kuprint nitaprint pia ripoti. Umeona?
Hiyo ni ripoti inatoka.
Namna ya ripoti inatoka ya siku. Namna hiyo.
Mtazamaji, mfumo huu mimi naona ni mfumo sahihi sana kwenye maduka yote ya nguo, ya vyombo, ya namna yoyote ile ambavyo mtazamaji wewe ambao unahisi dukani kwako kuna mtu ambaye unafanya naye kazi lakini anakusumbua, ni kwa sababu tu hujaweza kugundua ni namna gani nyepesi ya kuweza kufanya mifumo ya kifedha ofisini kwako ama dukani kwako jinsi unavyotaka iwe, ni kwa sababu hujagundua nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Lakini leo hii tumekukutanisha na Web Technologies, wanakuambia wao ni beyond, wao ni zaidi ya, hawana mipaka. Kwa sababu gani? Wanajua nini kinachohitajika hapa duniani kwa sasa. Na labda nikuulize brother hapa, umeniambia kifurushi kinauzwa cha standard kinasema ni 650,000 kwa namna yake, si ndivyo?
Senior. Ndio.
Hichi hapa kinatoa risiti ngapi kwa siku ama haina idadi?
Hii haina idadi, lakini cha standard ni kwa ajili labda ya kampuni. Sio, umenielewa? Tuna install kwenye kompyuta, lakini pia una uwezo wa kutoa receipt kwa invoice. Umeelewa? Badala ya kutoa receipt za kawaida unaweza print kwa invoice. Invoice, mfano wa invoice, labda hapa kama tutakuwa tuna invoice moja wapo hapa nikuonyesha mfano wa invoice. Invoice unaweza kuprint kwa karatasi za kawaida. Mfano hii ni invoice.
Sawa.
Umeona namna hii. Hii ni invoice.
Huo ni mfumo unakutolea
Naona kama hii ni invoice. Sawa sawa. Unaweza ukatoa kwa invoice, yani print kwa printer za kawaida, maana ni kampuni kubwa na ana uwezo ukawa na matawi mengi.
kampuni.
Sio, umeelewa? Na wote mfumo nao unamanagiwa kwa, yaani wote mnaweza mkawa mnaona report. Sio, umeelewa? Tuko pamoja?
Sawa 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 sawa.
Yes, namna hiyo.
Okay, labda kuna cha zaidi ambacho unaweza ukamwambia mtazamaji kwamba akishindwa kufanya kazi na ninyi amemisi vitu vingi kama
Ni kweli, ni kweli. Ukishindwa kufanya, I mean, watu wanatoa risiti, kuna changamoto wanakutana nazo. Mfanyakazi umemwachia mashine dukani huko anahangaika na vitu vingine, anawauzia watu risiti. Sio, umenielewa? Mwisho wa siku unakuta return yako ni kubwa TRA. Tuko pamoja?
hivi, kumbe ujanja wa hivyo upo.
Ninafanyika sana tu, lakini nikwambie ukichukua VFD unakuwa umekomesha, kwa sababu utakuwa na access ya kuona kinachoendelea kwenye simu yako, umeuza vitu kiasi gani, umefanya mauzo kiasi gani, na risiti kama hauitambui, labda imetokea risiti ya milioni 6 lakini wewe muamala wewe haujui, una uwezo wa kuuona na ukausoti ukaenda kuenda TRA na kuweza kuivoid.
Kufuatilia.
Haya, mara sijui nimeibiwa, napoteza fedha tu. Mfumo wa VFD unaweza kutatua hilo jambo kwa haraka sana. Labda mawasiliano na namna njema ya kuwapata nyie Web Technologies ni namna gani?
Mawasiliano, mimi binafsi mawasiliano 07, namba yangu ya simu ya ofisi ni 0677 07 44 19, ndio namba yangu ya ofisi hiyo.
Na mtandaoni?
Na mtandaoni tunapatikana Instagram kwa jina Web Technologies au Webtech.
Sawa, hawa ndio wale wanao design web, si ndivyo?
Ndio tuna design web na kuhost, yes, website.
Wana design web na kuhost. Hebu labda muelezee mtazamaji inakuwaje.
Ndio, ama tuna design web. Kwa mfano wewe una biashara yako au una kampuni yako unataka website, tutakutengenezea website yako, lakini pia tutakuwa tunaihost sisi. Kwa unakuwa unalipa kwa bei nafuu kabisa.
Kwa maana hiyo inaweza ikapata nguvu kwa haraka.
Ndio, kwa sababu design yetu tuna developers wa hali ya juu kabisa. Kama developer anaweza akadesign mfumo kama huu VFD, itakuwa kweli kwenye swala la web, rafiki yangu.
Itakuwa ni padogo sana kwao.
Kwa hiyo yes, ni kitu kidogo. Kwa hiyo wana design web vizuri kabisa na tunaihost, haipati shida, haiwezi kustuck, haiwezi kupata changamoto yoyote, na kwa bei nafuu.
Wale ambao mashine zao zinasumbua, nyewe mnawasaidiaga vipi?
Mashine zinasumbua, tunafanya service. Service ni moja kati ya mkataba au contract tulionayo na TRA. Sisi kama suppliers tuna supply mashine, lakini pia tunafanya service. Service tunaingia, kuna wateja wetu tunaingia nao mikataba ambao wanakuwa kwenye mikataba yetu, tunafanya nao, tunakuwa tunafanyia service, wanalipa kwa mwaka, tunafanya. Lakini pia tuna service zile za mtu kuja, labda mashine yangu inasumbua, tunaiangalia, tunampa job card. Tukimpa job card ya kuwa anatumia, tunaangalia atatumia muda gani, basi tunaitatua tatizo, alafu tunampatia mashine yake, anaendelea na kazi yake.
Good, good, good sana. Hiyo ilikuwa haya ni maelezo kutoka Web Technologies, na vitu vyote wanavyovizungumza ni vile wanavyoviishi na vile ambavyo wanavifanya kweli. Hayo tumewatembelea ofisini kwao kwa maana ya kwamba tunatamani tu kufahamu nini ambacho kinaendelea upande wao na nini ambacho wangeweza kutufanyia sisi kama Watanzania na watu wote ambao wanafuatilia TV ya Divine. Divine TV Online ni kwamba inaweza kuhakikisha hakuna kinachoharibika, ni mambo yote unayaona, mambo yote unayatizama, ni biashara mtandaoni na kila kitu kinachoendelea ni yote tunayoyasababisha sisi Divine TV Online. Brother, sisi tunashukuru sana kwa sababu umekuwa na mengi sana ya kuambia Watanzania na wale wote wanaotufuatilia, ni kwa sababu labda kuna bango kubwa mlilonalo kama Web Technologies, tunataka tuchukue kipande cha logo mnaoitumia nyie.
Bango. Mabango tunayo, tunazo banners ziko nje, unadhani moja utaiona pale chini ground floor, tuna nyingine iko hapo. Lakini pia sisi pia kama nilivyokuambia, hakuna kitu hatufanyi, hata designing tunafanya. Ukitaka tukudesignie labda una tangazo lako, unataka banner, tunakutengenezea hata banners, una matangazo unataka labda pengine tukubrand, tunafanya hivyo pia.
Ni shughuli nyingi sana wanazifanya kwenye masuala ya sanaa na kwenye masuala yote ya sayansi. Labda nisiwachoshe sana watazamaji wa Divine TV Online. Ni leo tulikuwa NSSF ghorofa namba 2 kwenye ofisi ya Web Technologies, wanakuambia we beyond it. Si ndivyo? We beyond it ndivyo wanavyokuambia wao. Ni kwa sababu hawana mipaka katika teknolojia, wamejisambaza na wanataka kufanya kazi na kila mtu anahitaji mfumo. Wamekwambia hivi, hata mama nyumbani yule ambaye anaacha mfanyakazi pale hajui nini mtoto anavyokula, hajui mtoto ataogeshwa saa ngapi, hajui. Lakini zipo kamera zinaitwa spy cameras ambazo wakizifunga kwenye nyumba yako, mambo yote yatakayoendelea pale nyumbani wao, wewe unaweza ukayafuatilia kwenye simu yako. Wana vitu vingi sana, huduma ni nyingi sana walizonazo. Tufuatilie, utapata kugundua mengi yanayofanyika. Ni Divine TV Online. Ukitaka kutupata katika huduma hizi, tupate kwa nambari za simu 0766 93 0710. Utakuwa umetufikia na sisi tutakufikia kwa kazi zaidi. Ofisi iendelee, kazi ziendelee, biashara ipigwe, hakuna kinachozuia. Karibu.